Kutana hapa kwa ajili ya jambo moja. Tunataka tupokee utekelezaji wa ilani kwa muda wa miaka 4 kuanzia 2020 mpaka Juni 2024. Kwenye huo muda wa miaka 4, serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi imefanya mambo mengi makubwa. Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan ameleta pesa nyingi kwenye halmashauri yetu ya Manispaa ya Kinondoni. Halmashauri yetu ya Manispaa ya Kinondoni kupitia mstahiki meya na mkurugenzi wake wamefanya kazi kubwa, mengi tu yamefanyika. Hatuna muda wa kupoteza, kazi kubwa imefanyika, kilichobaki ni sisi kwenda kusema kwa wananchi. Nitoe rai sana kwa wana CCM, na jana tulizungumza na watu watendaji wa halmashauri. Kazi ya kunadi yaliyofanyika si ya wana CCM peke yake. Hata nyie mliotekeleza mnalo jukumu la kuhakikisha mnayanadi haya ambayo yametekelezwa. Rais wetu amefanya kazi kubwa, lakini haitatambulika kama hatujatoka nje kwenda kusema. Wapinzani wamekosa ajenda kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa. Wanadandia ajenda ambazo hazina maslahi kwa nchi. Kwa hiyo sisi tutumie muda wetu mwingi kuwaelezea wananchi mafanikio ya utekelezaji wa ilani. Jana nilikuwa nawaambia manispaa, na leo mkurugenzi yuko, mmevuka rekodi ya makusanyo, watu hawajui. Mmekusanya mpaka mmevuka kile mlichokadiria, lakini watu hawajui. Ukiwauliza wana CCM wanajua, mnajua? Hawajui. Kwa hiyo lazima tupate muda wa kutangaza hayo. Hilo pia ni moja ya mafanikio makubwa ya utekelezaji wa ilani yetu. Kwa hiyo mimi niwaombe sana halmashauri, wana CCM, tupate muda wa kutangaza haya. Watu wanataka kusikia. Tunaposema Kinondoni tuna hospitali ya wilaya pale Mabwepande, tuitangaze. Tunaposema tuna barabara, tuzitangaze. Tunaposema tuna vituo vya afya, tuvitangaze. Tunaposema tuna shule bora kabisa, tuzitangaze. Kwa hiyo mimi nawaomba sana wana CCM na watendaji, sisi wote ni wamoja, tunajenga nyumba moja, na kwa hiyo hatuna namna, tushirikiane kutangaza kazi kubwa inayofanywa na rais wetu, lakini tushirikiane kazi kubwa mliyofanya halmashauri yetu. Tunampongeza sana Mheshimiwa DC, yupo kila mahali. Mheshimiwa DC yupo kila mahali. Ukienda Mabwepande unamkuta, ukija Msasani unamkuta, ukienda Kigogo yupo, ukienda Wazo yupo. Anafanya kazi kubwa sana, na hata watendaji wa halmashauri chini ya mkurugenzi, na nyie mnafanya kazi kubwa, lazima tuwapongezeni. Hongereni sana.
Tutembee kifua mbele, tutembee kifua mbele kwa sababu tunacho kitu cha kukielezea, kitu cha kuwaambia wana Kinondoni. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo yako haya, maelekezo yako binafsi nimeyapokea. Tutakaa na mkurugenzi, sisi kama serikali lazima tutoke nje tuwaambie wananchi wetu kwenye kila mtaa kwamba ni kitu gani kimefanyika. Maana wakati mwingine hata hii bilioni 11 najua wengine ndio kwanza wameisikiliza hapa, lakini miradi hii mingi ambayo imetekelezwa wengine ndio kwanza wanaisikiliza kutokea hapa. Sasa tuna haja ya kutoka nje kutumia TV, kutumia maredio, kutumia wasanii, kufanya mikutano mbalimbali ya kutoa elimu, lakini na kuwaambia Watanzania juu ya mafanikio mengi yaliyofanywa na serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! CCM oye! Kwa hiyo kazi iliyofanyika ni kubwa, changamoto zipo, lakini lazima tuwe na neno la shukrani, tuwe na moyo wa shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Tulikuwa na kero ya maji, leo hii maji sio tatizo tena. Maeneo mengi ukipita maji yanapatikana. Ni kumshukuru na kusema asante Mheshimiwa Rais kwa ajili ya maji. Kizungumza masuala ya umeme, leo hii sio tatizo tena, umeme unapatikana. Kweli si kweli? Kweli si kweli? CCM oye! Hiyo ndio kazi ya chama chetu, kutotoa, kutafuta suluhu ya changamoto mbalimbali ambazo wako nazo wananchi wetu kwenye maeneo mbalimbali. Sasa ukiona mafanikio ya Mheshimiwa Rais anapokuwa anatuletea mapesa mengi, lazima tuwashukuru watendaji wake. Tuna mkurugenzi wetu alikuwepo hapa, naona ametoka, dada yetu Hanifa Suleiman Hamza. Naomba tumpigie makofi mengi sana. Ukimwona ni mpole mpole, lakini anafanya kazi kubwa sana na watendaji wake wote. Binafsi najivunia sana hiyo timu ambayo wako nayo.
Naomba tuwapigie makofi mengi sana timu yetu ya manispaa. Lakini na taasisi zingine za serikali, tunao wenzetu wa TARURA yuko hapa, meneja wetu wa TARURA simama pia hapa, tumpigie makofi mengi sana. Changamoto ni kubwa, lakini wanapambana. Tunao wenzetu wa DAWASA, na nilisema wenzetu wa DAWASA wafike hapa. Tunaye hapa anayehusika na maji taka, tumemuita aje hapa, ni maalum kwa ajili ya maswali yale ya maji taka. Tuko naye hapa, wanafanya kazi kubwa sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na taasisi zingine za serikali ambazo ziko hapa. Utekelezaji wa ilani kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, duka lako, duka la wajumbe hawa liko salama na faida inaendelea kujiongeza siku hadi siku. Hii ndio serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukizungumza mafanikio ni mengi. Kianza kuitaja sekta ya afya kwa mfano, utasema Kinondoni kituo kizuri cha afya, utasema hospitali ya Mabwepande, utasema zahanati ya Mabwepande, utasema kituo cha afya cha Kawe na maeneo mengine. Ni kazi nzuri za serikali hii. Ukienda kwenye elimu, mafanikio ni lukuki, ni mengi, hatuwezi tukamaliza kwa mkutano huu. Ukienda hata kwenye sekta hii ya barabara, ukilinganisha miaka mitatu minne iliyopita na sasa hivi, barabara zimeendelea kutengenezwa kwa kiwango kizuri, pamoja na changamoto hizo zipo. Kwa hiyo mafanikio ni mafanikio ni mafanikio, na manispaa yetu kwa kweli, Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tumshukuru Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na timu yake yote ya madiwani kwa kazi nzuri ambao wanaendelea kuisimamia na kutekeleza miradi mbalimbali katika manispaa yetu ya Kinondoni. Mwaka huu kwa mfano, kwenye maonyesho ya Nane Nane, Mheshimiwa Mwenyekiti, ulienda pale Kinondoni katika kanda ya mashariki inajumuisha mkoa wa Dar es Salaam halmashauri 5, mkoa wa Pwani halmashauri 9 hivi kama sija 7, mkoa wa Tanga, mkoa wa Morogoro. Kinondoni manispaa imeibuka kidedea kwenye maonyesho ya Nane Nane. Ukienda kwenye ukusanyaji wa mapato, taarifa hapa inajionyesha zaidi ya 103% hivi wamekusanya bilioni 62 malengo, kusanya bilioni 65. Tuwapigie makofi mengi sana. Na miradi ndio kama hivi ambavyo tunaiona mingi imeendelea kutekelezwa. Na hata sasa hivi tuna zaidi ya shilingi bilioni 11 kwenye halmashauri yetu, ikiwa ni pesa walizozitenga kwa mwaka ulioisha, lakini pia na yale marejesho shilingi bilioni 11, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ajili ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, bilioni 4 na kitu kwa ajili ya wanawake, bilioni 4 na kitu kwa ajili ya vijana, bilioni 2 na kitu kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Tuwapigie makofi mengi sana manispaa, maana wamekusanya alafu wakazitenga kwa ajili ya makundi hayo, kama ambavyo Mheshimiwa Rais na serikali yake wamekuwa wakisisitiza. Zipo. Haya ni mafanikio. Kuna halmashauri zingine ukisema 10% hiyo unaimulika kwa tochi haionekani, lakini hawa iko hapa na tunasubiri maelekezo ili pesa hizi ziweze kutolewa. Kwa hiyo mafanikio, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mengi kwenye kila sekta.
Nyinyi ndio mnatupa kiburi, pamoja na kwamba kiburi pia na sisi tunawapa. Tukienda kuhangaika msituni kutafuta kuni, tunawaletea nyinyi muwashi. Fahamuni, duka letu liuzeni kama ambavyo mnaliuza sasa, kwa sababu angalau tunaridhika kiukweli, sio kama ambavyo malalamiko ya awali yalikuwepo. Niwaombe tu sana, tunapoelekea uchaguzi wa serikali za mitaa, bado kero yetu ni ile ile, taka. Bado taka. Tunapigiwa kelele sana mitaani, na barabara na maji ni zimekuwa za kudumu, lakini angalau unaona kuna jitihada zinafanyika. Lakini hili nataka tuongezeni ukali kwa wakandarasi wetu, kwa sababu angalau sasa hakuna sababu kubwa ya wao kutokupita. Mtaa ninaoishi wanapita angalau mara moja kwa mwezi, nayo ni hatari. Tusitumie hela nyingi kutibu badala ya kuokoa.